الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، فقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu Islam, kwa wale ambao kwamba wanafuatiliza darsi yetu hii tulioianzisha wiki iliyotangulia baada ya atakmili maana la ilaha illa Allah, baada ya kukamilisha maana ya neno la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wa shurutu saba li sihhatiha, na masharti saba ya kukamilika kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tukasema baada ya kuzungumzia neno hili ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, ayu shay'in akbar shahada, e Muhammad, sema kuambia watu ni kitu gani ambacho kwamba ni kizito na kikubwa zaidi ya la ilaha illa Allah. Qulillah, wakikuuliza hivyo waambieni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna chengine kizito zaidi ya la ilaha illa Allah isipokuwa Allah mwenyewe. Tunazungumzia neno hili kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka kufikia ukomo wake. Kisha tukaja tukasema tunaingia kuzungumzia alamul jini wa shaitani, ulimwengu wa majini na mashaitani. Kwa nini tuzungumzie masala hayo? Tukatoa sababu nyingi ambazo miongoni mwazo ni pale Mwenyezi Mungu aliposema inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Sababu mojawapo ya kuzungumzia ulimwengu wa majini na mashaitani ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametangazia ndani ya Qur'an tukufu ya kwamba sheitani kwenu nyinyi wanadamu, kwenu nyinyi Waislamu kwa jumla ni adui, nanyi mchukueni mfanyeni kwamba huyo bwana ni adui yenu. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, kwa sababu kazi yake sheitani ni kuhakikisha siasa yake, kampeni yake dhidi ya wanadamu, awakusanye wawe ni watu wa motoni. Mwenyezi Mungu atulinde na shari za sheitani na asifikishe malengo yake kwetu tukaja tukawa watu wa motoni. Sasa tunapozungumzia alamul jini wa shaitani, tunazungumzia maudhui nzito ambayo inahitajia Muislamu kuitegea masikio, kwa sababu anayetafutwa si mwingineo ni wewe au mimi, na tunapopelekwa sio kaburini, ashaitani kwa mbioni kuhakikisha sisi twende motoni. Sasa lazima tumfahamu adui huyu na tuweze kumwelewa ili tujue ni namna gani tutaweza kuepukana na vitimbi vyake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la tasubbu shaitan, enyi watu, hata siku moja msimtukane shetani. La tasubbu shaitan, msimtukane shetani, walakin, lakini taawadhu billahi minhu, takeni ulinzi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhidi ya shetani. Yaani Muislamu asikae akasema Iblisi bwana ni mshenzi bwana, lakini taka ulinzi kwa Allah juu ya huyo shetani, kwa sababu ana hatari nzito na hatuwezi kuepukana naye hivi hivi Mpaka tuufahamu. Tukishafahamu tutake ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutagusia hayo kwa uchache ndani ya wiki iliyotangulia. Leo tunaingia kwenye mlango min mazaya al-ilaj bil Qur'an, umuhimu, ubora, utukufu wa Waislamu kujitibu kwa tiba za Qur'an, ubora na utukufu wa kujitibu sisi Waislamu magonjwa yetu kwa tiba za Qur'ani. Kwa nini tunakuja na topiki hii? Kwa sababu wengi kati yetu baada ya ibada zote za kusali na kufunga, inafikia pahali ibada hizi zinaharibika tunaposhikamana na matatizo ya magonjwa, kwa sababu anaposibika Muislamu huyo zama hizi anaona njia pekee akaangaliziwe, aende akafanyiwe ramli, akapigiwe ramli. Kwa hiyo akishafanyiwa ramli mtu huyu, ili ajue tatizo linalomsibu ni nini, baada ya hospitalini kushindikana, unapata ibada hizi zote zinaharibika kwa tatizo la ugonjwa na watu kufanyiwa ramli. Kwani Mtume anasema man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, atakayemwendea mtabiri, arrafan ni mtabiri ambaye anaelezea matukio atakayokuja baadaye. Kahinan ni mtu ambaye kwamba ni kuhani anayepandisha mapepo akakuelezea shida zilizotangulia zilizojificha. Fasaddaqahu bima yaqul, kisha ukamsadikisha kwa yale atakayokueleza kwamba huyu kijana tunavyomtazama nyota yake huyu imechafuliwa na aliyefanya shughuli hii ni mtu fulani. Watu wakaamini wakakubali. Mtume anasema yule atakayemkubali mpiga bao, mpiga ramli, ima akaelezea matukio ya baadaye atakayokuja au mambo yaliyopita akaelezea, akaaminika, wale watakaomwamini wamekufuru yaliyoteremshwa kwa Muhammad alayhi salatu wassalam, bimaana wamekataa Qur'an, bimaana wamekataa ibada yao ya sala, wamekataa ukweli wa funga zao. Kwa hiyo yote yaliyofundishwa na Mtume kwao ni batil, imani yao ya la ilaha illallah imekwisha. Na yote hii ni bidhaa ya shetani aliyoileta kwa waja ili watu waache dini yao. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu anasema innamal ghaibu lillah, hakika maficho yote, mambo yote ya siri yanafahamika na Allah peke yake. Hakuna anayejua ilmu lghaib illa Allah wahda, isipokuwa Allah peke yake. Na ikiwa ni Allah peke yake, ikitokea kwamba nabii, Mwenyezi Mungu anasema illa man irtada min rasulin, isipokuwa yule atakayemchagua katika mtume wetu. Allah akitaka kumfahamisha mtume wake jambo la siri anamfahamisha. Na sasa hivi mitume hakuna, manabii wameisha, wale wanaojitangaza ni waongo. Kwa hiyo nabii akieleza jambo la ghaib anaeleza kwa ufunuo unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nao unabii ulikatika kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Atakayetokeza mwingine akajitangaza kama nabii, huyo ni tapeli muongo. Hakuna nabii duniani tena kabisa, kama tulivyotangulia kuyazungumza hayo wiki iliyotangulia. Kwa hiyo min mazaya alilaji bilquran, utukufu na ubora wa Waislamu kutatua matatizo.
Tumefanya vipimo vyote, tumekunywa madawa yote, lakini vipimo vinasema tuko sawa, lakini mtoto hapatikaniwi. Matukio haya yalitokea hata kwa manabii alayhi salatu wassalam. Matukio hayo hata kwa manabii yalitokea, na kwetu si ajabu kuwepo, na kama yatatokea bado Qur'ani haijatuacha katika hilo, bado Qur'ani haijatusaza katika hili. Ikiwa mtu amekosa mtoto kwa kipindi kirefu, bado suluhisho lipo ndani ya Qur'an. Allah anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ulizeni watu wenye ilmu, watu wenye ufahamu, ikiwa nyie hamfahamu masuala hayo. Kwa hiyo ikiwa tumetatizika juu ya jambo zima la kupata mtoto, na baada ya kufuatiliza vipimo vyote na kumeza madawa yote, lakini kwa tatizo hili bado limekuwa sugu, bado wanaofahamu masala hayo wapo. Hakuna haja tena ya Muislamu kwenda kuombewa kwenye sehemu ambazo hazistahili kwake, wala haijakuwa ni suluhisho Muislamu kwenda kwenye mapango na akaagizwa na mbuzi mweusi au mweupe, na akaagizwa sijui lete mikate asilia na mishumaa, lete mbegu saba na mayai giza. Haijafikiapo hayo kwa Muislamu, bado suluhisho kwenye Qur'ani lipo, na hili tuna hakika nalo, kwa sababu ni matukio ambayo tumekutana nayo kwa muda na wengi wamesaidika kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mazaya al-ilaj maana yake alfadilatu yumtaza biha ala ghairi. Tiba ya Qur'ani tunaiita kwamba ni tiba bora kwa sababu ni tiba ambayo imekuja kuwa bora ya tiba zingine zote. Wa mazaya al-Qur'an al-kathira, na ubora wa Qur'ani ni mwingi, wadihatun, tena uliokuwa wazi, yaqilu fiha al-ikhtilafu baina almuslimina wa ghairi almuslimin. Qur'ani ikifanyiwa kazi ubora wake inakata matatizo, inaondoa migongano, inaweka majambo peupe kwa Waislamu na kwa wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo sio tiba tu ya Waislamu peke yake, bali ni tiba ambayo inatatua matatizo ya Waislamu na hata kwa wale ambao kwamba si Waislamu, wakija kwenye suluhisho kupitia Qur'ani wanasaidika. Na tiba hii ya Qur'an, faida yake ya kwanza kwa wale wanaoshikilia tiba hii, annahu faida ya kwanza kwa wale ambao kwamba wanafuatiliza tiba hii ya Qur'an na Sunna, na kwa wale matabibu ambao kwamba wapo sahihi, ambao tunafaa sisi kuwaendea, annahum yurbituna almarida billahi alazim. Faida ya kwanza kwamba wao wanamwegemeza mgonjwa katika imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Wanamtoa aliyekuwa na matatizo kwenye kuegemea vitu kama talasimu, kuegemea vitu kama kwenda kwenye mapango, kuegemea vitu kama mapete na mashuka.
Ya kwamba huyu jini uliokuwa naye anakusumbua usipate mtoto, huyu ni subiani ama ni jini bahari. Sasa huyu tukitaka tumweze huyu, lete pete fulani, lete shuka fulani, tu mkabidhi atulizane. Lakini matabibu wa kisawasawa, yurbituna almaridha, wanamchukua mwenye matatizo na mgonjwa, wakamfunga imani yake billahi alazim, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Fayamurunahu bilmuhafadhati ala taat, wakawa wanamwamrisha mwenye matatizo kuhifadhi taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba kama uswali dada yangu, kakaangu, anza kuswali. Kama uzifahamu adhkari nabawi za asabahi wal masaa, pata kuzihifadhi adhkari hizo, zisome asubuhi na jioni. Unafahamu kiasi gani katika Qur'ani yako? Kama ufahamu Qur'ani, anza kuisoma Qur'ani. Masala kama haya yanapatikaniwa kwenye sehemu za arruqyatu ash-shar'iyya, sehemu za ruqya na visomo vya kisheria, ndio pale wagonjwa na wenye matatizo wanaegemezwa kwenye kusoma Qur'ani, kusoma adhkari za asubuhi na jioni na kudumisha taa na sala, hapo peke yake. Walbu'd an muharramat, na kujiepusha na mambo ya haramu. Waliqtirabi, na kujiweka karibu min rabbil ardi was samawat, na Mola wa mbingu na ardhi. Wa kashif alqurbat, yule mwenye kuondoa matatizo, kwamba Allah subhanahu yeye ndio mwenye kuondoa matatizo. Kwa hivyo huyu mtu anaegemezwa kwenye hali kama hiyo. Washafi al-amrad, na kwamba yeye Allah ndiye mwenye kuponya magonjwa. Fayualijuna bidhalika amrad alqulub wal abdan, ikawa matabibu hao wanatibu magonjwa ya kiroho na magonjwa ya kimwili kwa kuegemeza watu kwenye imani ya Allah subhanahu wa ta'ala, maan peke yake kwa Allah. Fatuba lahum wa husna maab. Sheikh anasema kongole kwa matabibu hao na mashukio mema kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale wanaojihusisha na tiba za Qur'ani na Sunna. Watukufu wa Islam, kipande kama hiki ninaomba kwamba niende kuomea hapa kutokamana na hali ya mafua ambayo kwamba imenisibu, sitaki kuendelea kwa kirefu, tuje kuendelea katika wiki inayotufuatia ikiwa tuna afya njema, ili tusikuwe na mkanganyiko. Ama lile ambalo kwamba nilikumbushe na kulitaja wiki iliyotangulia, tuliuliza jina la Ibilisi laanatullah, na tukasema wale waliokuwepo, mimi nakumbuka wale waliokuwepo walikuwa wakitafute tafute waje, kila mmoja atoe jina hili. Wengine wakasema itawa Basija, mimi nikasema hapana, sio jina la Ibilisi hili, ni jina la Uswahilini. Abasijida ni jina la Uswahilini, lakini sio jina linalofahamika kisheria. Kwa hiyo mashaka wangu mliokuwepo wiki iliyotangulia, insha Allah, nani labda alifanya bahthi akapata jina hasa la Ibilisi laanatullah kabla aitwe Ibilisi? Kabla aitwe Ibilisi alikuwa akiitwa nani? Kwa sababu Ibilisi lilikuja baada ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, na akakataa kumsujudia Adam alayhi salatu wassalam sujudi ya heshima, sio sujudi ya ibada, ilikuwa ni sujudi ya heshima. Na sujudi hii ilikuwepo hata kwa manabii wa nyuma kama Yusuf, ilikuwa bado haijakatazwa. Unapata ilikuwa ni jambo linafaa. Ukifika kwa mtu mzito mkubwa, wanafanya sujudi ya heshima, ambapo sasa hivi kwenye umma wetu ni haramu, haifai. Mpaka Mtume akasema, lau ingelikuwa inafaa kumwamrisha mtu kumsujudia mtu, Mtume angemwamrisha mwanamke kumsujudia mume wake, kwa sababu.
Uzito wa taa yake kwake. Sasa Iblis kabla aitwe Iblis alikuwa yeye ameamrishwa kumsujudia nani? Adam alayhi salatu wasalam, sujud ya heshima. Sasa kabla aitwe Iblis alikuwa akiitwa nani? Kwa sababu neno Iblis ni kiumbe ambacho kwamba amblasa kulla shay, kimekosa kila kitu, kimefilisika. Baada kwamba alikuwa ana ibada nyingi, ana ubora mkubwa, mpaka akawa anaishi mbingu ya dunia pamoja na malaika. Iblisi kabla ashukishwa hapa duniani na kuchukua dhamana kuja kupoteza wanadamu, alikuwa akiishi kwenye mbingu ya dunia pamoja na malaika. Pale alikuwa na jina akiitwa nalo kabla ya Iblisi, kwa sababu Iblisi ni kiumbe aliyefilisika, aliyekosa kila kitu. Ndio neno Iblisi, yani ablasa kula shay, amekosa kila kitu. Je, kabla aitwe Iblisi, shekhe alikuwa akiitwa nani? Nani alitafuta inshallah? Mzali naona wapunguza kichwa.
Nimelisahau shekhe, samahani.
Umelisahau? Ah, mzee wetu asema amesahau. Nani mwingine hajalisahau nalo? Unaweza jaribu. Tungekuwa msikiti wetu na akiba, tungeweka 2,000, tukasema hii 2,000 tunaiweka wiki ijayo, atakayekuja na jina la Ibilisi tunampatia 2,000, lakini hatuna akiba sasa, kwa sababu tashjia ni muhimu. Kufanya tashjia ni muhimu ili watu wapende nini? Masala ya dini. Na ndio sababu tunafanya ibada, Allah akatuwekea tashjia ya janna, si ndio? Ingelikuwa tunafanya ibada na hakuna kitu mbele ya Mungu, singekuwa kuna uvivu fulani. Pamoja kwa kuna zawadi zote hizo, na sasa hivi kwenye masiku bora ya kwamba ukifanya wema ndani ya masiku haya, wema huu una malipo makubwa, lakini bado watu ni walegevu, na Allah ametuwekea tasjii kubwa. Sasa je, tungeambiana sasa wiki ijayo tukikuja jina hili anapata 2,000 za Kenya, si za Tanzania, za Kenya. Kila mmoja kuja nalo tena la kweli. Sasa Iblis laanatullah alikuwa akiitwa Azazil. Azazil ndio jina ya Iblis kabla ya Iblis. Pale mbinguni alikuwa akiitwa Azazil, hiyo ndio jina lake. Baada ya kumwasi Allah kwa kukataa kusujudu, akaitwa Iblis kwa sababu alikosa ibada zote zifanya na utukufu alikuwa nao. Kwa hiyo jina lake alikuwa nani? Azazil. Baada ya hapo akawa na Iblis laanatullah alayhi. Kwa hiyo tutakomea hapo. Allah akinipa afya njema, tutakutana Alhamisi inayofuatia na tutaendelea na darasa yetu ya mazaya al-ilaj bil Qur'an, utukufu na ubora wa watu kutibiana kwa tiba za Qur'an. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin.